Anatapatapa watu wa kufanya nao kazi. Mwisho wa siku tu akaniomba tufanye kazi pamoja, kwa sababu mimi sio kama labda nimemwomba yeye tufanye kazi, hapana. Yeye alikuja akaniomba, bwana blaza, mimi nakuomba tufanye kazi pamoja. Haya sawa, tunafanya kazi pamoja. Je, maslahi yakoje? Tukaweka mezani kwamba kila mwisho wa mwezi mimi nitapokea kiasi kadhaa. Na mwisho wa mwezi tunajua sisi tarehe zetu za YouTube, sisi tunategemea sana YouTube. Kwa tarehe 22, 23 na mara mshiko unatoka, kwa sababu tulishapeana kwamba tunapokea vipi. Basi sawa, kwa tunalipana zile tarehe za mwanzo, kana pay party vizuri, si kitu gani. Sasa sijajua mdudu gani ameingia hapa katikati. Umeona? Sijui ni mazoea sana au mtu unajishusha kwa ajili yake, basi anachukua changamoto hizo. Si umeelewa ndugu yangu tu? Basi sasa kafika kipindi tunaelekea sasa tunafanya kazi ya umbambamba, umbambamba imehiti, umbambamba imekubali, pesa inaingia kwenye akaunti, pesa inaingia kwenye Mkojani Gang. Sasa akaanza ile kuchenga chenga. Umeelewa? Hivi ninavyokuambia tuna miezi zaidi ya 4 kwamba mimi sijapokea ile mshahara wangu ambao tumekubaliana kila tarehe 22 kwamba nitapokea kiasi kadhaa, mimi sijapokea. Na yote anasema kwa sababu gani? Oh, tulieni kidogo, kwa kuna shughuli ambayo mimi natengeneza hapa ya meneja wangu, sina nini na nini, then kitu gani kitokea baada hapo tutaweka sawa. Yaani shughuli ya meneja yake yeye, bwana Sufa Monga, si nani meneja yake Mkojani. Sio meneja wa Mkojani Gang, ni meneja wa Mkojani yeye. Yeye anachukua YouTube ambayo tunafanya kazi sisi, anaingiza kwenye issue ya harusi. Harusi mimi kufanyika pale Mlimani City. Mimi imeniuma. Nimekwenda pale harusi umetumia zaidi hata milioni 60 imepita pale. Lakini kwenye hizo milioni 60 kuna michango yetu sisi pale ya Mkojani Gang ambayo hela anazotoa kule miezi mitatu anatoa kule YouTube anapeleka kwenye hiyo kufanyisha shughuli yake. Binafsi mimi imeniuma sana mshikaji wangu. Yaani beba gang mabegani.
Sasa gang
Gang mabegani, yani tuibebe gang yake mabegani yani. Kwa hiyo kunje mtu anakuona bana si Mkojani Gang wako vizuri. Lakini ndani nyinyi mnajua kitu gani ambacho mnakipitia. Ile kauli ya kinafiki sana. Na gang mabegani, beba gang mabegani.
gang mabegani.
Sasa mimi kweli msiku yangu mimi eti umri wangu huu ni bebe gang mabegani. Mimi natafuta jina. Due, mimi sitafuti jina babu, mwambie mimi niko kitambo kwenye hii sanaa, sitafuti jina.
Sawa ndugu yetu Samofi, tumekuelewa, lakini walimwengu wanahoji kwamba kwa nini hukuenda kwenye mamlaka husika ambazo zinasimamia haki za wasanii ili uweze kupata haki yako kuliko kwenda mitandaoni na kuanza kurusha vijembe vya hapa na pale. Samofi, ulifeli wapi mzee wetu?
Hatua zipo. Kwanza binafsi kuna kampuni moja inahusisha na wanasheria. Umeona? Iko Kigogo pale. Nimejaribu kwenda kuongea nao kwa sababu